Ninakushukuru Mungu sababu ya mengi, hata uhai huu sikustahili. Ninakushukuru Mungu tena sababu ya vingi, hata nikiwa nasali unajua na maanisha, sio kama eti nilitenda wema kwa kujalinganisha.
Hapa nilipo ni kwa neema yako tu nimefika, ni kwa nguvu zako tu, nilikotoka ni mbali sana. Milima na mabonde nimepita mimi, hapa nilipo kwa mkono wako tu nimefika, ni kwa uweza wako tu umenishika mkono Yesu. Nashukuru Bwana, mimi nashukuru, nashukuru Yesu, nashukuru. Najipa moyo mimi,
Najipa moyo, siku moja nitafika.
Safari yangu mimi,
Safari yangu ninajua nitafika tu.
Naomba uniongoze Bwana,
Najipa moyo, siku moja nitafika.
Unilinde na mabaya yote Bwana, unilinde Baba,
Safari yangu ninajua nitafika tu.
Kwa kuwa Yesu ni kiongozi wa safari yangu mimi.
Najipa moyo, siku moja nitafika.
Nataka nikupe leo habari ya mama aliyenizaa mimi mama. Nataka nikupe leo habari ya mama aliyekuzaa wewe mama. Kama kuna mtu kiboko, jamani ni mama. Kama kuna mrembo duniani, jamani ni mama. Usimwone ni mwembamba, ana nguvu sana mama. Usimwone ni mnene, ni mwepesi sana mama. Usimwone ni mfupi, ni mrefu sana kimawazo. Mama, mama, mama
ni kipenzi cha Mungu.
Wanaume wamepewa kazi ngumu, lakini si kama kazi ya lebo. Wanaume wanaweza kuumia, lakini si kama uchungu wa mwana. Wanaume wana nguvu sana, lakini hawawezi kubeba mimba. Wanaume anaweza kutunza pesa, lakini sio mtoto. Mwanaume ukimwachia watoto.
Mfahamu aliyowauliza mfalme, akaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake. Bwana alibariki neno lake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipotuumba alitupa huo ujuzi, alitupa vile vipaji. Lakini eneo la pili ni eneo la kiroho. Mwanadamu ni kiumbe cha kiroho. Tunaita ni spiritual kwa Kiingereza, tunaita ni spiritual being. Katika spiritual being tunapewa karama. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na karama zile zinaletwa na Roho Mtakatifu ndani yetu. Na ili mwanadamu atimize kusudi la Mungu, aishi kwa viwango vya kimungu duniani, lazima hizi zote mbili zifanye kazi kwa wakati mmoja. Yaani hali ya kawaida na hali ya kiroho kufanya kazi. Mnanielewa? Jamani, mnanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukijumulisha hali ya kawaida na kiroho, ndipo unapata viwango. Ndipo unapata viwango. Wanadamu wengi wanaishi chini ya viwango kwa sababu wanapoteza hali moja. Na ile hali moja ya kiroho ikipotea, hivi vipaji vya kawaida haviwi inspired. Halo. Jamani, haleluya. Vinakosa ule uwezesho. Vinakosa uwezesho. Maana hali ya kiroho, tukiwa na hali ya kiroho tunakuwa empowered. Tunawezeshwa. Tunawezeshwa. Sasa turudi kwa kina Daniel. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mazingira ya andiko lile au ile context ya lile andiko utaliona sura ya kwanza mstari wa kwanza. Katika sura hiyo utaona visa viwili. Kisa cha kwanza, Babeli mwaka wa 605 ilivamia Yuda ikawateka wa Yuda na kuwapeleka uhamishoni. Bwana Yesu asifiwe. Yaani 605 KK kabla ya Kristo. Wakapelekwa Babeli, wakakaa utumwani. Kisa cha pili, mfalme Nebukadneza akahitaji wafanyakazi wa ikulu. Sasa kawaza anahitaji watu wa aina gani? Akampa sifa za watu wanaopaswa kufanya kazi pale ikulu. Jamani, amina. Akatoa sifa. Ukisoma ile mstari wa 4, ukisoma ule mstari wa 4 anaeleza sifa: vijana wasio na mawaa, wazuri, wajuzi wa hekima, wenye maarifa, wenye elimu. Hizo ndizo zilikuwa sifa. Jamani, unapotoa kampuni zinapotoa maelekezo ya applications, lazima waweke zile qualifications, sifa kwamba huyu mtu anatakiwa afanye kazi ofisi hii, anapaswa awe na sifa 1, 2, 3. Na hizo ndizo sifa ambazo zilielezwa. Jamani, amina. Sasa mstari wa 6, wale akina Daniel, akina Hanania, akina Mishaeli na Azaria, wale vijana wanne wa Yuda, wakawa na wao wana elimu, wakawa na hizo sifa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi katika hawa wanne nimechukua tu mtu mmoja ambao nataka niwape ninyi mnaojibu na ukumbi huu. Tunataka tuchukue tu mtu mmoja kati ya wale wanne, Daniel. Daniel. Nataka kama ni kujifunza, tujifunze kwa Daniel. Daniel alikuwa na uwezo wa aina gani? Kama muhtasari utamuona Daniel alikuwa mtu mwenye kusudi. Waingereza wametumia neno the man of purpose. Ukisoma ule mstari sura ya kwanza na ule mstari wa 8, anasema alikusudia kutojinajisi kwa chakula cha mfalme. Ukisoma Biblia King James inasema, inatumia lile neno kuazimia au kuazimia moyoni, inatumia neno purposely.
Ni lazima uwe na kusudi. Yaani usiseme tu nipo nipo tu natembea tembea tu. Lazima ukusudie unataka ufanye nini, unataka uwe wa aina gani. Moja ya shida ya wanafunzi wengi tunaosoma, hatuna malengo, hatuazimii. Na kuna watu wengine wanaazimia kwa muhemko. Ukitaka kuazimia mambo lazima ukae chini, ufikirie, ujipime, halafu uamue. Ukishaamua utakuwa yule uliyeamua kuwa. Jamani, haleluya! Ngoja nikwambie, ukitaka kufanikiwa lazima uwe na kusudi. Amua wewe unataka uwe wa aina gani. Nataka niwape ushuhuda, niwape ushuhuda wangu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimezaliwa kijijini na familia yangu haikunisomesha sana, lakini nikiwa mtoto niliazimia nikasema, kwa kuwa Mungu amenifanya niwepo duniani, kila kitu nitakachokifanya lazima nikifanye kwa viwango, hata kama sina elimu ya kutosha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa nikaweka azimio ndani yangu, kwa kila kitu ambacho nilikuwa ninafanya, nilikuwa nakifanya katika viwango. Sasa Mungu saidia akaniokoa. Niliokoka mwaka 89. Nilipookoka mwaka 89, nikiwa kijana kabisa mbichi, nikasema Yesu asante, umeniokoa nikiwa kijana mbichi. Baada ya kumtumikia shetani nitakutumikia maisha yangu yote. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Sasa Mungu akaniita kwenye wito wa mchungaji mwaka 91. Bwana akaniita. Sasa nikawa naangalia wachungaji wanaonizunguka, naangalia wachungaji wanaonizunguka. Miaka ile bana, hali ilikuwa ni mbaya sana. Yaani kanisa kama hili kwa miaka ile, yaani hapa ni kama mbinguni. Ni kama mbinguni. Miaka ile unamuona mchungaji, wachungaji wengi wamechoka, wako hoi. Maisha ya mabaya. Sasa nikawa naangalia na nitakuwa kama wachungaji hawa. Mimi nikasema hapana, sitakuwa kama wachungaji hawa. Lazima niwe mchungaji wa kimataifa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lazima niwe mchungaji. Nikamwendea mchungaji wangu nikamuuliza, hebu niambie, tunaposikia wahubiri wa kimataifa, wachungaji wa hivi wanasomea au inakuwaje? Wakaniambia hawasomei, hakuna chuo cha kusomea uchungaji wa kimataifa, ila kazi zao zinavuka mipaka ya nchi yao. Nikasema kama niko bila maono makubwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikaanza kujenga msingi wa kuwa mhubiri wa kimataifa. Sijui kama mnanielewa. Mnasikia? Nikaanza kujenga msuli na msingi wa kuwa mchungaji wa kimataifa. Sio mchungaji tu, mchungaji ambaye atahubiri Tanzania, atahubiri na nje ya nchi. Sasa wazo likanijia, sasa utatakiwa uende kuhubiri nje ya nchi. Kinachotumika kule ni lugha nyingine ambayo sio ya Tanzania. Sasa inakuwaje? Nikasema hapana, taenda nisome chuo kinachofundisha Kiingereza ili nisome Kiingereza. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji wangu nikamwambia, mimi naenda kusoma wapi? Nikamwambia naenda Dodoma kusoma. Akamwambia mwanangu utachelewa. Nikamwambia sitachelewa, acha nichelewe chuoni. Kuna kitu nakitaka ili nifike mahali fulani. Jamani, amina. Watoto wetu wengi sana mnafeli kwa sababu Kiingereza hamkijui. Na Kiingereza ni lugha ya kawaida kabisa. Lugha ya kawaida. Unachotakiwa kufanya ni kuamua. Nilisoma kamusi moja inasema mpaka wa lugha yako ndio dunia yako. Wameandika kwa Kiingereza, the limitation of your language is your way. Sasa nikasema kama najua Kiswahili tu maana yake mpaka wangu ni Tanzania, labda na Kenya angalau kidogo naongea. Nikasema hakuna. Wengine wanasema si lugha ilikuja na ndege, si iwe ilikuja na ndege, iwe ilikuja na meli, iwe ilikuja sijui na mkokoteni, lazima uisome. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Nilipoweka huo msingi nilifanikiwa, na leo nasoma masters ya theology. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mwalimu wa wachungaji. Nimeona hata mwanafunzi mwingine huyo hapo. Jamani, huyo ni mwanafunzi wangu huyu. Jamani, amina. Kwa nafundisha level ya certificate, nafundisha level ya diploma, nafundisha level ya degree ya kwanza. Umeona maamuzi? Kwa lazima uwe na maamuzi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Daniel alikuwa ni mtu mwenye mwelekeo, tunaita the man of focusing. Alikuwa na mwelekeo kwamba anaelekea wapi. Kuwa na elimu sio shida. Shida una mwelekeo gani? Mnasikia ni watoto wangu? Una mwelekeo, umesoma sawa. Je, nini mwelekeo wako? What is your focus? Tusipokijenga kizazi, tutakuwa na taifa la ovyo kwa sababu halijajengwa kwenye msingi. Watoto wetu, tuna wazazi wanahangaika, wanatoa fedha, wanatoa ada, wanatoa vitu vingi sana. Kama tunasomesha watoto ambao hamna mwelekeo, tutapoteza hela. Wazazi tuko pamoja, wazazi tuko pamoja. Lazima tuwaambie nyie muwe na mwelekeo, lazima uwe na mwelekeo. Kaa chini, fikiria, na ukisha kaa chini ukafikiria ukaweka mwelekeo na kuambia hiyo elimu uliyoipata, bahati nzuri Mungu amekufanikisha, umesoma form 6, umemaliza, so una mwelekeo gani? Na lazima ujue nchi yetu haina ajira. Tuna wasomi wengi, hiyo isikutishe. Nilikuwa nawaambia kanisani, kwambia unaposoma hakikisha unasoma elimu ambayo unajua utajiajiri, utaitengeneza mwenyewe. Nikawa nawatia moyo, nikawaambia mimi nasoma digrii ya pili. Maono yangu ni kuanzisha chuo cha Biblia cha kwangu, sio cha dhehebu. Na nilishaanza mdogo mdogo na madarasa nayo yafundisha ambayo yako chini yangu. Mnanielewa je? Mnanielewa? Una digrii ya education, unaanza kutembea, unaomba kazi kwenye shule za watu wengine. Tengeneza ya kwako. Kwani wanafunzi nini bwana? Yaani ni chuma na ubao na chaki na akili unayo. Unatangaza tu tuition, wawili watatu wanakuja, kesho na kesho kutwa inakuwa shule kubwa na wewe unaajiri. Sijui kama mnanielewa hiyo. Jamani, amina. Sasa kwa nini Mungu tuliye naye ndiye atupaye maarifa? Mungu tuliye naye ndiye atupaye ubora. Mungu tuliye naye ndiye anayetupa mafanikio, kwa sababu maadamu tumemjua Mungu, Biblia inasemaje? Chanzo cha maarifa ni kumcha nani? Sasa umemcha Bwana, alafu Mungu yuko hivi. Ngoja nikufafanulie nimalize. Wamenipa dakika kadhaa hapa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kati ya kizazi ambacho nawapenda sana ni nyinyi wasomi. Na nyinyi wasomi ndio mnatuangusha. Msipokaa vizuri. Sisi tunataka tuwatengeneze, maana ninyi tunalia taifa la mafisadi, taifa la wezi, lazima waibe, maana hawamjui Mungu. Eti wachungaji mnaniambia ataachaje kuiba wakati hajui Mungu? Lazima ibe. Tunalia sisi vitu gani? Ninyi ndio mtaikomboa Tanzania. Lakini je, mna mwelekeo? Halo. Halo. Sasa tunafanyaje kama Mungu ndiye anayefanya? Unaona akina Daniel, akina Mishael, akina Azaria, Mungu aliwapa maarifa, Mungu aliwapa ujuzi, Mungu aliwapa elimu. Sasa Mungu yuko hivi. Nataka nimalizie hapo. Ni jinsi gani Mungu atakufanyia hayo? Jinsi gani Mungu atasimama hao? Katika tafsiri ya Kiebrania, Mungu hana sura moja. Mungu anatokea kwa mtu kadiri ya jinsi alivyomwamini.
Hilo ni eneo la kwanza. Kwa ukimwamini Mungu anayeweza kufanya mambo madogo madogo, utamwona Mungu anatokea anafanya mambo madogo madogo. Ukimwamini Mungu anayefanya mambo makubwa, utamwona Mungu anakutokea kwako anayetenda mambo makubwa. Jamani, haleluya! Eneo la pili, Mungu anatumia uongozi wa sio demokrasia. Neno la Kiyunani linalotumika ni theocracy. Yeye ni Mungu anayefanya uongozi kwa ushirika. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yeye anafanya kwa ushirika. Sasa usikae tu unasema Mungu atatenda, Mungu atafanya. Mungu akishakupa amewasaidia, mnamaliza kidato cha sita, anakusubiria, unaamua ufanyeje? Unamwambia nini Mungu wako kwamba baada ya kumaliza form 6 sasa Mungu lazima umwambie Mungu, mnakaa kikao sasa, Mungu nataka niende mahali fulani. Mungu anakusubiria. Je, ulishachekecha? Umeshapata mawazo ili mshirikishe? Maana usipofanya hivyo hata hutaomba. Kinachotufanya tumwombe Mungu ni baada ya kujua sasa hapa nataka nifanye moja mbili tatu, ninahitaji uwezesho wa Mungu. Mungu ndipo anakuja, mwanangu, nataka ufanye hivi, atakupa ushauri. Yeye ni mshauri wa ajabu, is a counselor. Jamani, amina. Jamani, amina. Anakwambia sasa, wazo hili nifanye hivi na hivi na hivi na hivi, ndipo utafanikiwa. Sikiliza sauti ya Mungu wewe. Tunatamani kesho tukusikie una kampuni kubwa. Tunatamani kesho tusikie una shirika kubwa. Tunatamani kusikia kesho una mradi mkubwa. Sasa sio una form 6 rafiki, sisi tunakukuta yaani huko nyumbani hata huna chochote. Utakuwa ulipoteza muda. Ngoja nikupe ushuhuda wa mwisho nimalizie. Msomi mmoja alipomaliza elimu yake ya kawaida akaangalia akasema, sasa nafanyaje? Ajira hamna. Sasa nafanyaje? Akaamua kutengeneza mradi wa kukusanya taka. Hayo matakataka. Yaani na usomi wangu kama muona anabeba hayo machupa ya plastiki yaliyoisha, anabeba. Wapendwa, baada ya muda fulani walimshangaa, sio yule aliyekuwa anabeba machupa matakataka, sasa ana kampuni. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ana kampuni. Kwa hiyo muwe wabunifu namna ya kufanya. Jambo la kwanza, mwaminini Mungu uliyemwamini. Kama tulimwamini tukaokoka, akatutoa kwenye nguvu za shetani, huyo huyo anaweza akatutoa kwenye maisha ya kawaida. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lazima tumwamini, mwamini Mungu. Yaani Mungu aliyekufungua kwenye nguvu za shetani ndio huyo huyo anaweza kukuweka kwenye nafasi. Jambo la pili ambalo utalifanya, uwe mbunifu. Uwe mbunifu. Lazima uwe mbunifu, uelewe unafanya nini, unataka kufanya nini, lazima utengeneze. Sisi binadamu katika Biblia tunakuwa kama miungu wadogo wanaoumba. Halo jamani, haleluya! Jambo la mwisho, uwe na bidii. Uwe na bidii. Soma Biblia yote. Mungu hakuita wavivu, hakuita jobless. Yaani unaposoma manabii, unaposoma mitume, hawakuwa jobless. Walikuwa na kazi zao. Mungu aliwaita wakiwa na kazi zao. Walikuwa na makampuni ya uvuvi. Petro, tunapomsoma Petro, unajua watu wengine hamjui, mnafikiri Petro alikuwa kamvuvi kama kale kankome kule.
Hebu piga mahesabu, mwangalie Paulo, Mtume Paulo. Paulo anaitwa akiwa na digrii tatu. Akiwa na digrii tatu. Watu wanaposoma Paulo alikuwa anashona mahema, wanafikiri tu ni kama huyu fundi cherehani hapo mjini. Alikuwa amesoma engineering. Ana kiwanda cha Sido cha kutengeneza mahema. Nasema wanangu, hii dunia unaweza kuamua kuishi maisha magumu mwenyewe au kuamua kuishi maisha mazuri mwenyewe. Yaani nguvu unayo mkononi, unapaswa uamue. Uwe kama Yakobo. Yakobo alipokutana malaika akamshika akamwambia, wewe kama ni malaika sikuachii mpaka umenibariki. Akamtengua huu mshipa, na ndio maana Wayahudi hawali nyama ya huku. Akamwambia pamoja na hayo sikuachii mpaka unibariki. Lazima watu wa Mungu tuwe ving'ang'anizi. Sasa wewe ukifeli tu na unasema sasa imeisha, unakata na tamaa. Roho ya kukata tamaa ni mbaya, itakufanya usifanikiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Niwatie moyo watu wote katika familia, kibiashara, kwenye miradi mbalimbali. Roho ya uzembe na kukata tamaa ndio maadui. Lazima tuangalie, lakini tumtazame Mungu anayetupa maarifa kwa viwango vikubwa, na Mungu awabariki. Mungu awape mawazo mema ya kufanikiwa. Mungu awape akili ya kubuni mipango ya kimaendeleo. Lakini tuwaombee wanafunzi wetu ambao wanabaki mashuleni, wawe na roho ya kusoma. Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, asante Bwana kwa ajili ya neno lako ambalo Bwana tumelisikia siku ya leo. Ninaomba neema yako ya pekee Bwana ikawe pamoja na watu wako. Ninainua watumishi wako Bwana, watoto wetu, vijana wetu ambao wanahitimu Bwana kidato cha sita, ninawaweka mikononi mwako Bwana. Tazama Mungu wa neema, tunawaweka mikononi mwako tukiombea neema, tukiombea hekima na maarifa, maana yote yanatoka kwako. Katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, Bwana fungua fahamu na akili zao ili waelewe wanapaswa wafanye nini sasa katika majira haya. Katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, wasiende kama gizani, bali wakawe na maarifa na macho ya kuona na ya kutambua kitu gani wanapaswa wafanye. Mungu wa neema, asante kwa ajili ya wanafunzi wanaobaki shuleni, tunatamka neema juu yao. Bwana, bidii ya kusoma wakafanikiwe. Tunafungua akili zao na fahamu zao, maana wewe ni Mungu uletaye mafanikio, unayetupa maarifa, unayetupa elimu, unayetupa hekima. Asante kwa ajili ya wazazi wetu wote na wainua mikononi mwako pamoja na walimu. Naombea neema yako Bwana Mungu, kawainue na kuwabariki na kuwatendea mema, na kila watakalofanya Bwana ukawafanikishe. Ninaomba yote haya nikiamini katika jina la Yesu, amen.
Napenda nikaribishe Pastor Lazaro kwa ajili ya utambulisho. Zaidi akimaliza hata nirudishie usukani, utaendelea. Wakati akiwa anasimama. CASFETA jenga. Bwana Yesu. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mkoa, nashukuru sana kwa nafasi hii na shukuru sana wahitimu kwa sababu ninyi ndio mmenifanya nisimame hapa, si ndio hivyo? Naomba jamani, makofi na vigelegele kwa ajili ya wahitimu. Lakini pia ninawashukuru wazazi kwa sababu ninyi ndio mmetufanya tuwepo mahali hapa. Kama msingelikubali kuwabeba miezi 9 na kuwatoa na kuwalea na Wapeleka skuli, yumkini tusingelikuwepo mahali hapa. Makofi na vigelegele kwa wazazi wetu wazuri. Lakini pia nashukuru kwa wachungaji kwa sababu walipookoka mlikubali kuwalea. Bwana awabariki sana. Jamani, makofi tena kwa ajili ya wachungaji wetu wazuri. Zaidi sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mkoa, nashukuru sana kwa nafasi hii na shukuru sana wahitimu kwa sababu ninyi ndio mmenifanya nisimame hapa, si ndio hivyo? Naomba jamani, makofi na vigelegele kwa ajili ya wahitimu. Lakini pia ninawashukuru wazazi kwa sababu ninyi ndio mmetufanya tuwepo mahali hapa. Kama msingelikubali kuwabeba miezi 9 na kuwatoa na kuwalea na kuwapeleka skuli, yumkini tusingelikuwepo mahali hapa. Makofi na vigelegele kwa wazazi wetu wazuri. Lakini pia nashukuru kwa wachungaji kwa sababu walipookoka mlikubali kuwalea. Bwana awabariki sana. Jamani, makofi tena kwa ajili ya wachungaji wetu wazuri. Zaidi sana ninatoa shukurani kwa mchungaji kiongozi na mwenyeji ambaye pia ni askofu, Mchungaji Simon Masunga, ambaye baada ya kuwa tumewaza kwamba tufanyie wapi mahafali, tukamshirikisha wazo, akalipokea na akatuambia, vijana wangu fanyeni, ninyi ni watoto wangu. Hebu naomba tumpe Yesu makofi na vigelegele kwa ajili ya mchungaji wa hapa. Amina. Nilipewa nafasi ya kutambulisha wageni hasa walioko meza kuu. Kwanza kabisa nitambue uwepo wa Mwalimu Venance Raymond Mushi kutoka Kasamwa Sekondari. Naomba usimame mwalimu, tunatambua uwepo wako. Huyu mchungaji anatokea
Watu wa risala wakituletea risala. Asante studio, twende. Mstaafu pale anaingia. Jamani, wao. Katibu mstaafu wa mkoa. Sawa. Mambo mazuri haya. Twende. Wow. Jamani, tuwapigie makofi na vigelegele jamani. Alafu tuchangamke. Sasa tunashangaa pale mzima huu. Tuchangamke. Wow. Twende. Wow. Yes. Mambo si haya sasa. Twende. Wow. Wow. Risala hiyo mbele ya mgeni rasmi. Sawa. Mambo yanakaa makini namna hiyo. Wow. Twende. Wow. Yes. Wow. Wow. Kwa Yesu kuna raha mtu wa kwamba twende studio. Wow. Wow. Twende. Twende studio. Wow. Wanasogea taratibu namna hiyo. Kwa mgeni rasmi wanasogea. Wanasogea pale. Asante studio. Asante studio. Asante. Kwa heshima na taadhima wanasimama kwa ajili ya kukabidhi risala na kusoma. Mmeshakabidhi. Asante. Tuwe wasikivu tusikie risala.
The Christian Ambassadors Students Fellowship Tanzania, CASFETA Geita mjini. Risala ya wahitimu kidato cha sita 2021 kwa mgeni rasmi. Ndugu mgeni rasmi, wachungaji wote, walimu, walezi, viongozi wa mkoa, wilaya na matawi, wazazi, wanafunzi pamoja na wageni waalikwa, Bwana Yesu asifiwe. Ifuatayo ni risala ya wahitimu wa kidato cha sita 2021 kwa mgeni rasmi. Risala hii imegawanyika katika vipengele sita ambavyo ni: kipengele A, utangulizi; B, malengo; C, mafanikio; D, changamoto; E, mapendekezo na F ni hitimisho. Kipengele A, utangulizi. Ndugu mgeni rasmi, CASFETA ni kifupi cha maneno Christian Ambassadors Students Fellowship Tanzania, ikiwa na maana ya umoja wa wanafunzi wa Kipentekoste katika shule za sekondari.
Tulianza masomo tarehe 8 Julai 2019 tukiwa jumla ya wanachama 97. Baadaye tulifanikiwa kuongeza wanachama 9 na kufikia idadi ya wanachama 106 kidato cha sita 2019 2021. Leo hii tunahitimu tukiwa wanachama 57. Hivyo kwa heshima na taadhima tunakukaribisha katika mahafali hii na Bwana tutangulie katika tukio hili na yote yatendeke kulingana na mapenzi yake. Kipengele B, malengo. Ndugu mgeni rasmi, chama cha CASFETA ina malengo mbalimbali na sisi wanachama wa chama hiki tulikuwa na malengo na mikakati mbalimbali ili kuleta ufanisi katika chama. Malengo hayo ni kuwa na mfuko wa CASFETA wa kudumu, kufanya uinjilisti kwa njia ya ushuhudiaji, kushiriki matukio yote ya CASFETA, mfano makongamano, maadhimisho ya kuanzishwa kwa chama, mahafali na mkutano mkuu, kutembeleana kwa matawi yote ya wilaya na mkoa. Kipengele C, mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, katika muda wetu wa utendaji kazi katika chama cha CASFETA tumefanikisha yafuatayo. Tumefanikiwa kuongeza idadi ya wanachama kwa njia ya uinjilisti. Tumefanikiwa kushiriki katika matukio mbalimbali ya chama kama vile mkutano mkuu, Joint Mass. Tumefanikiwa kushiriki mahubiri ya makanisa mbalimbali. Kipengele D, changamoto. Ndugu mgeni rasmi, palipo na mafanikio hapakosi changamoto. Katika muda wa utendaji kazi wetu katika chama cha CASFETA, zifuatazo ni changamoto zinazokikabili chama cha CASFETA. Moja, baadhi ya wanachama kutobatizwa na hata kutojihusisha na kazi au matukio ya chama. Mbili, upatikanaji mgumu wa ruhusa kwa baadhi ya matawi, hivyo kupunguza ufanisi wa baadhi ya matukio muhimu ya CASFETA, mfano vikao. Tatu, wanachama kukutana kwa wakati kutokana na majanga asilia, mfano mlipuko wa ugonjwa wa korona. Nne, uhaba wa Biblia, vitabu na tenzi kwa ajili ya ibada. Kipengele E, mapendekezo. Ndugu mgeni rasmi, wahitimu tunapendekeza yafuatayo ili kuongeza na kuimarisha ufanisi wa chama cha CASFETA. Moja, kusaidiwa kuwa na mfuko wa kudumu wa CASFETA katika mtaa. Mbili, Biblia, vitabu na tenzi zitolewe kwa wingi mashuleni ili kurahisisha shughuli za kueneza Injili. Tatu, kupata walezi wa CASFETA wanaofanya kazi zao kwa juhudi na bidii. Nne, ruhusa za wanafunzi wa CASFETA mashuleni. Kipengele F, hitimisho. Kwanza kabisa, twapenda kumshukuru Mungu kwa kuwa nasi tangu tulipoanza masomo yetu hadi hivi leo. Twapenda kukushukuru ndugu mgeni rasmi kwa ukubali wako kujumuika pamoja nasi katika mahafali hii. Bwana akubariki sana. Pia tunapenda kuwashukuru watu wote waliohudhuria katika mahafali haya na kuwa wasikivu. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mwisho, tunaomba ndugu mgeni rasmi utusaidie kutatua changamoto zinazokabili chama cha CASFETA. Risala hii imeandaliwa na wahitimu wa kidato cha sita 2021 na kusomwa kwenu na Baraka Ndalawa Mathayo pamoja na
Neema Christopher Fanuel.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Jamani, hata makofi na vigelegele hakuna jamani, kweli. Wow. Twende. Wow. Tuongeze hatua, tuongeze hatua kwa moyo wa dhati, tuongeze hatua kwa moyo wa dhati. Bila kuendelea. Tuongeze hatua.
Kuwa makini na sasa ni wasomi, wasomi bwana. Sawa, unataka usome. Usome. 2000 usome. Twende studio. 2000 asome, twende. Wow.
Keki imeandikwa Congratulations Form 6 2021.
Makofi na vigelegele. Studio. Mhitimu mmoja hata tafsiri hapo. Nini kwa Kiswahili? Tafsiri yake ni lugha yetu ya Kiswahili lazima tuipende. Kiingereza ni lugha ya kigeni, ndio tunaitaka ni nzuri, lugha ya kimataifa. Lakini lugha yetu ni Kiswahili, lazima tuenzi Kiswahili. Twende. Hamna hata moja.
Hongera kidato cha sita 2021.
Sasa njoo. Mimi kuna alama imenichanganya. Hivi alama maana yake nini? Yaani yale yanasema hiyo alama ipo. Mimi sijaelewa. Kuna alama kama hichi, alafu imekatwa hivi, ndio likaja lile neno 2021. Sasa hii alama haisemwi, inasema tuko congratulations form 6 2021, hii alama inarukwa. Nini maana yake? Yule aliyesoma mara ya kwanza njoo.
Yes. Ni namna tu ambavyo amependa mtengenezaji kuitengenezesha. Kwa hiyo sisemi kwamba ina maana, ila imenitisha, yaani kama vitu kuvutia zaidi.
Asante. Kitu kinavutia zaidi sana. Haya, tukapumzika. Yaani mgeni rasmi sasa anapewa kisu pale maelekezo. Twende studio, studio, studio. Nitasema moja, unayumbisha kisu hivi, unasogeza kwenye keki, unatulia. Nikisema mbili, unayumbisha tena, unasogeza. Nikisema tatu, unayumbisha, unagusisha kwenye keki, alafu usikate. Mimi ndo natoa maelekezo. Master of the celebration ni mimi. Twende studio, moja. Makofi na vigelegele jamani. Wow. Wow. Twende studio. Shika studio mbili, twende shusha. Mbili. Safi. Wow, makofi na vigelegele studio twende. Tatu, twende tatu. Shusha kabisa tatu. Shua, tulia sasa hapo, tulia. Jamani, makofi na vigelegele, anaenda kukata keki mgeni rasmi. Tumpige makofi na vigelegele. Wow. Hapa si kwanza. Haya, twende anakata. Shua. Wow, makofi na vigelegele. Keki imekatwa sasa. Tuchukue, twende sasa tukae. Sawa. Mama huyu mnafanana. Mama njoo hapa nifanye jambo. Mama njoo. Wewe ni mama yangu. Usijana mwenzangu na mwenzangu. Mama njoo hapa, mama aje hapa. Mnafanana. Mama, baba yuko wapi? Ah, safari. Ah, uko sawa. Twende sasa. Mama, wewe, yaani wewe ulivyo, wewe sio wa kutoa kiwango kama mwingine anachotoa kabisa, mimi nakwambia kabisa. Wacha hiyo ua. Mama, sasa mtolee tu baba, mama na ndugu ambao hawajali, itakiwa wawepo. Hii ni muhimu sana. Hii hatua huyu hapo mjomba dada, mtolee tu wewe baba na wewe shilingi 4,000 elfu mbili mbili maana. Afu mlishe keki. Soge, twende studio. Soge mbele mama. Anatoa 5,000. Shida. Haya, twende sasa. Sogea pale kaka. Sogea, wewe kae. Haya, twende. Happiness. Peace. Mzee. So,
Jamani, nani zetu tumechanganya. Huyu hapa anatokea Kasamwa, huyu hapa anatokea Nyankumbu Girls, pia alikuwa kiongozi. Priska Ezekiel Salome, pia huyu anatokea Kasamwa, alikuwa kiongozi wa nidhamu kanda ya Kasamwa. Kwa hiyo ana vyeti viwili vya leadership.
Cha uongozi.
Huyu hapa Salome anatoka Nyankumbu Girls, anapokea cheti cha umemba na cha uongozi, alikuwa akademi. Alikuwa memba wa kawaida, pia alikuwa katibu wa CASFETA mkoa. Yusta pamoja na Elizabeth Daudi Sogea.
Sawa.
Pia huyu naye alikuwa kiongozi wa nidhamu Nyankumbu Girls, kwa na vyeti viwili. Happiness pamoja na Pius Levi. Pius Levi bado.
Wezesha tangu tulipoanza maandalizi ya mahafali ya kuaga wenzetu wa kidato cha sita mwaka huu 2021 na hata sasa tunafikia mwisho. Baba, tunasema asante sana. Yote ambayo yamefanyika mahali hapa kwa siku hii ya leo ni wewe umetuwezesha. Baba, tunasema asante sana. Lakini tatu, mikono hii inaonyesha kwamba hata baada ya kutoka mahali hapa bado tunahitaji msaada utokao, tunahitaji maongozi yako na tunahitaji wewe ukaweke kusudi lako kwa kila mmoja mmoja, ili lile ambalo umetunenea kwa siku ya leo kupitia mtumishi wako likawe dhahiri, na sisi tukatengeneze historia ambayo shetani na mapepo na majini, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wachafu katika ulimwengu wa roho hawataweza kuifuta, na yeyote hataweza kuiondoa katika vizazi vinavyokuja. Baba, ninakushukuru kwa sababu yote haya utayatimiza, maana tumekukimbilia wewe ili tusiaibike milele. Na sasa mbele yetu kuna chakula. Nimewaambia chakula cha leo ni chakula cha muujiza.
Kumbe wewe ni popo, usiku unaona, mchana huoni.
Hebu tupige makofi ya shangwe kabisa na vigelegele kwa sababu ni siku njema leo ambayo mtoto wetu Baraka anaenda kuhitimu kidato cha sita. Hebu tumpigie Bwana Yesu makofi makubwa ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Amen. Kwa sababu hii ni sherehe ya mtoto wetu aliyeokoka, tuna kila sababu ya kumtukuza Bwana, tuna kila sababu ya kumshangilia Bwana kwa sababu amemvusha na ataendelea kumvusha. Sifa na utukufu kwa Bwana Yesu. Ongeza makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Wakati huu ni wakati wa utambulisho. Napenda kutambua uwepo wa wazazi wa Baraka Ndalawa.
Mama
Huyu ndio mzazi wa Baraka Mzachema. Jomba, wajomba zake na Baraka popote walipo wasimame waweze kusalimia makutano. Wanaofuata ni madada zake na Baraka waweze kuwasalimia wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Wanaofuata ni Shangazi zake waweze simu yangu hiyo. Wapungie mikono wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Barikiwe. Wanaofuata ni wanafunzi wenzake wanaosoma na Baraka kidato kimoja, wasalimie. Barikiwe. Anayefuata ni dada yake kipenzi kabisa, kifungua mimba wa Baraka, popote alipo asimame, wapungie mikono wageni waalikwa. Amina. Baraka popote walipo wasimame, wapungie mikono wageni waalikwa. Mama Sumba, Mama Sumba, simama wapungie mikono. Ene.
Bwana bibi hamjamshangilia jamani.
Ametenda mema, roho yangu imtukuze Bwana. Mungu yu mwema, ametenda mema, roho yangu imtukuze Bwana. Ametenda mema, roho yangu imtukuze Bwana. Mungu yu mwema, ametenda mema, roho yangu imtukuze Bwana. Ametenda mema, huyu Yesu ndio maana leo tunamtukuza. Ametenda mema, huyu Yesu ndio maana leo tunamtukuza. Ametenda mema, huyu Yesu ndio maana leo tunamtukuza. Ametenda mema kwa Kristina, ametenda mema huyu Yesu ndio maana leo tunamtukuza. Ametenda mema, ametenda mema kwa baraka, ndio maana leo huyu Yesu ndio maana leo tunamtukuza. Ametenda mema, huyu Yesu ndio maana leo
Imetosha.
Wanapendeza hao.
Bwana. Mama, najua una marafiki. Tunataka tufungue hii keki hapa. Umeiona? Keki yetu ni nzuri. Napendeza sana sana. Sasa kuifungua hii keki mama mjomba wa Baraka, si ndio? Naomba utufungulie keki, utatufungulia kwa shilingi ngapi hapa? Anatufungulia mama kwa 5,000. Hebu ongeza makofi ya shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Najua mama bado una marafiki 5,000 sawa, lakini naomba uite marafiki hapa wakuja kuisindikiza kukufungulia kufungua hii keki marafiki. Mama utafungua keki hii kwa shilingi ngapi? Kwa kuisapoti hii keki kwa shilingi ngapi? Mama, nakuona umependeza, nikiangalia mguuni mpaka kichwani. Wewe sio wa kawaida, ni mfanyabiashara wa kimataifa. Hebu tumchapie Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Karibu mjomba wa Baraka, hapo utaifungua keki hii kwa shilingi ngapi? Wallet lazima isome. Naomba uilete hapa hiyo simu. Mama anafungua wallet. Hebu ongeza makofi ya shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Mama anaifungua keki kwa 5,000.
Anasema hii hapa
Karibu na Mungu akubariki mjomba, umependeza nikiangalia kama vile umetoka Marekani. Uongo uongo?
nitoe betri moja nipeleke kwa Jeto pale chaji iliyokuwa pale.
Hapa lazima Baraka afaulu na asome bila shida.
Kwani kuna mtu atachukua pale betri?
Karibu mjomba mtu, na Mungu akubariki. Amen.
Tuliache pale, alafu
5,000.
hebu shika mimi nifanye mpango.
Jamani mjomba, hebu ongeza mjomba, kapendeza, ongeza uongo. Karibu mjomba mtu, naona hapa sasa mjomba umependeza, nikikuangalia mguuni mpaka kichwani. Una mme? Una mme? Mtolee na baba. Yaani Yaani inaonekana uko vizuri. Karibu, utaifungua kwa shilingi ngapi hii keki?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nitafungua keki kwa shilingi 2000. Nawapenda.
Naomba uijazie. Na tafuta huko ijae. Tafuta marafiki wa kujaza. Dada anafungua kwa shilingi 500. Hapana dada, umependeza sana. Kaijazie. Kaijazie. Fungua kwa 2000. Jamani, tufungulia kwa shilingi ngapi? Dada wa Baraka wewe. Barikiwe sana. Dada wa Baraka wa. Asante. Mama wadogo wa Baraka. Mama wadogo wa Baraka. Wajomba wa kiume wa Baraka, naomba waje wafungue keki mahali hapa. Bibi wa Baraka, ubarikiwe sana. Umeifungua keki kwa 2000. Mama mdogo. Jamani, mshangilie Bwana Yesu. Karibuni. Barikiwe. Barikiwe sana.
Twende mnacheza. Ametenda mema. Huyu Yesu ndio maana leo.
Amen. Jamani, simama tushangilie.
Huyu Yesu ndio maana leo tunamtukuza. Ametenda mema. Huyu Yesu ndio maana leo tunamtukuza.
Ametenda mema. Hey, amefika mama mdogo wa Baraka. Hey, umependeza sana. Hey. Haya, karibu Matrod sasa kwa ajili ya kwenda kuonyesha hapa mhitimu Baraka Ndalawa kuweza kutufungulia keki yetu. Sogea umuonyeshe Baraka jinsi ya kufungua hapo, atafunguaje? Sio atafungulia meno, sio atafungulia pua. Kazi kwako Matrod. Karibu Baraka ili uweze kutufungulia keki yetu tuweze kula kwa uzuri. Karibu na Mungu akubariki. Makofi ya shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Amen. Jamani, unaimba na kawimbo hapo, tunamtukuza Bwana. Jamani, Agnes Bwana. Mungu yu mwema, ametenda mema, roho yangu imtukuze Bwana.
Mungu yu mwema, ametenda mema, roho yangu imtukuze Bwana.
Mungu yu mwema, ametenda mema, roho yangu imtukuze Bwana.
Mungu yu mwema, ametenda mema, roho yangu imtukuze Bwana.
Mungu yu mwema, ametenda mema, roho yangu imtukuze Bwana.
Mungu yu mwema, ametenda mema, roho yangu imtukuze Bwana. Mungu yu mwema, ametenda mema, roho yangu imtukuze Bwana.
Haleluya! Haleluya! Wakati huu sasa ambaye sasa ametufikisha mahali hapa siku ya leo, anaenda kuwasha mshumaa. Ni ishara ya kuonyesha kwamba yani ni mwanga, yani pepo na kingwendu na nyamkela katika masomo yake havipo tena, yani ni nuru mpaka Marekani. Haleluya! Basi nitamkaribisha Baraka.
Kwa ajili ya kuwasha mshumaa kwenye keki yetu ili tuweze kuendelea na zoezi la ukataji wa keki. Karibu Baraka na Mungu akubariki. Makofi ya shangwe na vigelegele leo. Kuna upepo. Mambo mazuri yako kwa Yesu. Uongo uongo. Meona. Amen. Ni mwanga mpaka Ulaya. Tayari. Uongo uongo. Mwanga mpaka Marekani, hakuna cha mapepo wala majini. Ongeza makofi ya shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu wewe. Haleluya. Haleluya. Basi Matroni, karibu sasa.
Soma katika Biblia wa Filipi 4:4. Neno la Mungu linasema furahini katika Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na mistari inaendelea inasema kwamba msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila neno kwa kusali na kuomba na kushukuru, na haja zenu zijulikane mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Baraka tangu alivyoanza masomo yake tulisali na kuomba, tulishukuru na haja zetu zilijulikana mbele za Mungu. Haleluya. Na mpaka sasa amefikia wakati anapoenda kuhitimisha kidato cha sita.
Amina.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu na tumekusanyika hapa kufurahi katika Bwana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tusimame kwa kumheshimu Mungu, tuweze kuomba kwa ajili ya chakula cha keki. Baba yetu na Mungu wetu, Mungu mkwisha milele, Mungu uliyeketi mahali pa juu palipainuka palipotukuka patakatifu. Bwana Yesu, nalinua jina lako, nalitukuza jina lako, nalisifu jina lako na kulishangilia jina lako kwa ajili ya baraka. Baba, pokea sifa na utukufu na heshima. Wewe ni Mungu mwaminifu, umemwezesha mpaka kufika wakati waliopo. Hakika Baba, niseme nini? Wewe ni Mungu unayetenda. Angalia tu wakati una muda tumekusanyika hapa, tunafurahi katika Bwana, kama neno lako ulivyoagiza katika Biblia, katika Filipi 4:4 Baba, kwamba tufurahi katika Bwana. Tunafurahi pamoja na mtoto wetu Baraka, wazazi na ndugu na jamaa na marafiki, tumeungana mahali hapa kwa ajili ya kufurahi katika Bwana. Baba, nakuita muda na wakati huu katika jina la Yesu, naviweka vyakula vyote vyako mezani pako Baba, naviweka mikononi mwako katika jina la Yesu. Takasa keki, takasa chakula, takasa maji tunakuyatumia. Damu yako ya thamani Bwana Yesu ikashuka na kutuatamia, ikatakasa hewa na maji Baba, takasa tenari na itaweza wako na nguvu yako. Damu yako ya thamani ikashuka mahali hapa Baba, ituendelee kufurahi katika Bwana pamoja na wewe. Tunakushukuru Mungu wa amani, tunasema asante kwa jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu, wote tuseme amen.
Karibu Matroni sasa kwa ajili ya zoezi la ukataji wa keki. 2, 3. Haleluya! Kawimbo jamani hapo. Huku Matroni anatuandalia vipande hapa vizuri vizuri hapa. Tengeneza vipande vidogodogo hapo, watu wanataka kulishwa keki leo na Baraka.
Leo. Mjomba anamlisha keki mwanaye, makofi ya shangwe na vigelegele.
Anapendeza Baraka.
Anapendeza. Elelele. Elele jamani, makofi ya shangwe. Mjomba huyo. Shilingi ngapi? Usiweke tu, sijaona hapa. Hapana. Hapana. Uko wapi? Ah, baba ameshafika hapo. Tunakuhitaji sana mahali hapa, anko hapa. 1000 hapana. Kaa pembeni. Kaa pembeni usubiri baba, usimulishe. Tunaendelea na zoezi. Wajomba, wajomba waje mahali hapa. Tena huyo ni dokta. Aweze akamlisha keki kwa 5,000. Karibu mjomba. Pambio hapo la kumleta mjomba. Happy. Wimbo wa kumleta mjomba Baraka.
Wa kuabudiwa na kuheshimiwa ni wewe.
Mjomba Yohana.
Wa kuabudiwa na kuheshimiwa ni wewe tu.
Tunakuhitaji mahali hapa. Mama hajamlisha keki na wewe mwenyewe hujamlisha keki hapa.
Wa kuabudiwa.
Karibu mjomba, useme neno.
Kuheshimiwa.
Wajomba wamefungua keki kwa shilingi 5,000 waliokuwepo.